Kocha wa klabu ya Manchester United Ruben Amorim ameibuka kuwa gumzo kubwa kwa mashabiki wengi wa soka hapa duniani mara baada ya kuweza kumfungulia milango ya kuondoka kiungo mchezaji wa Manchester United Kobbie Mainoo. Na hii imekuja mara baada ya kuonekana kwamba kocha huyo Ruben Amorim hana tena uhitaji wala haonyeshi kuwa na interest yoyote juu ya mchezaji huyo. Lakini ikumbukwe tu mpaka hivi sasa Manchester United imeshacheza michezo yake miwili ya ligi, na katika michezo hiyo imetoa sare moja, lakini pia imeweza kupoteza mchezo mmoja. Lakini katika hiyo michezo yote miwili mchezaji Kobbie Mainoo hajaweza kuhusika katika mchezo wowote, kwa maana kwamba hajaweza kucheza katika mchezo wowote. Na imekuwa ikionekana na ikitajwa na watu wengi kwamba Manchester United inamhitaji sana Kobbie Mainoo, na hiyo ni kulingana na kwamba katika eneo la namba 8 Manchester United imekuwa ikistruggle sana na kulazimisha kumtumia mchezaji Bruno Fernandes katika eneo ambalo sio eneo lake, na hiyo ikaja kumpelekea sasa kocha Ruben Amorim kuona kwamba Kobbie Mainoo anatakiwa kushindania namba na Bruno Fernandes, ambaye kimsingi Bruno Fernandes hachezi katika hilo eneo la namba 8. Kwa hiyo mashabiki wengi wanaona kwamba Ruben Amorim anachojaribu ni kulazimisha kuona wachezaji wake wanacheza katika maeneo tofauti na wale ambao wamezoea kuyacheza siku zote, ili tu aweze kuaccommodate kile ambacho anakihitaji. Lakini imekuja kuonekana kwamba hana ulazima wa kufanya hivyo, ila ana uwezo wa kumtumia Kobbie Mainoo kwenye eneo la namba 8, kisha Bruno Fernandes katika eneo la namba 10, kisha akaweza pia kuwatumia Cunha pamoja na Bryan Mbeumo katika maeneo ya pembeni kama atakuwa na uhitaji wa kuweza kuwa accommodate wachezaji hao wote kiwanjani ili kuweza kupata kile ambacho ni bora. Na kitu ambacho kimekuja kuibua maswali mengi na utata mwingi zaidi ni kuona kwamba kocha huyo hamtaki ama hamuhitaji Kobbie Mainoo, ikiwa Kobbie Mainoo ni mchezaji ambaye hanaga masuala ya discipline case, kwa maana ya makosa ya kinidhamu pamoja na vitu vingine vya ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo kama ambavyo alikuwa navyo labda mchezaji kama Garnacho, lakini pia kama ambavyo ilikuwa kwa mchezaji Marcus Rashford. Kwa hiyo wengi wanaona kama kocha huyu sasa ameanza kuwa na yeye ni tatizo, kwa sababu haiwezekani ukaweza kumchukia mchezaji pasipo kuwa na changamoto yoyote, kwani imezoeleka kwamba makocha wengi wakubwa huwa wanaanza kuleta statement zao juu ya wachezaji pale ambapo tayari wanakuwa wameshaanza kupata mafanikio, na wengi wakatolea mfano juu ya ile Barcelona ambayo iliweza kumwacha mchezaji Ronaldinho Gaucho chini ya kocha Pep Guardiola, kisha ikaweza kuleta mchezaji mwingine ambaye alikuja kuleta mafanikio makubwa kwa maana ya mchezaji Lionel Messi. Kwa hiyo wengi wanamtizama Ruben Amorim kama kocha ambaye naye ana changamoto kubwa kubwa kwa sasa. Unaweza kutuambia we maoni yako ni yapi? Unafikiri Kobbie Mainoo kweli hafai Manchester United ama anafaa, ikiwa tayari mara baada tu ya kocha huyo kuonyesha hana uhitaji naye, vilabu kama Real Madrid pamoja na Juventus vimeweza kuonyesha nia haraka iwezekanavyo ya kumhitaji mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji wa zamani wa Manchester United Paul Scholes ameweza kusema hadharani kuwa yeye hafai kulinganishwa na mchezaji Kobbie Mainoo, ila Kobbie Mainoo anafaa kulinganishwa na mchezaji Zinedine Zidane. Anachohitaji ni muda wa kukua pamoja na kupata nafasi ya kucheza zaidi, kulinganisha na kwamba sasa hivi ana umri wa miaka 18 tu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa kocha Ruben Amorim. Wewe unafikiri ni sahihi ama sio sahihi? Basi tuambie hapo chini kwenye comment.